Nasema ni moja ya halmashauri ambazo zimeendana kabisa na ile kauli mbiu tulionayo mwaka huu katika maonesho haya ya Nane Nane. Ziara yetu kwa ujumla leo imetembelea mabanda mengi na imekutana wadau wengi. Lakini moja ya jambo ambalo sehemu kubwa tulikuwa tunalilenga ama kuliangalia, moja ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inayohusiana masuala ya nishati safi. Na tumeona kabisa kwamba wapo wadau wengi ambao wamejitolea kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na nishati safi. Na hii tumeangalia matumizi ya gesi, matumizi ya mkaa kwa maana ya makaa ya mawe, matumizi ya mkaa mweupe, pamoja na matumizi mengine ya mafuta moto wanaita, ambayo kwa hakika ndio agenda kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazipigia kauli mbiu yake kiasi cha kutosha. Lakini kama utakumbuka kwamba mabanda karibu yote na wadau karibu wote pia wameweka sana kipaumbele katika kutoa elimu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kauli mbiu yetu mwaka huu ni pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini zaidi kwa kuangalia pia masuala ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Na hapa kama mnavyoona pia, kama nilivyosema, masuala ya kilimo yamekuwa pia ndi kipaumbele kikubwa sana, na hasa katika baadhi ya mazao kama chai na mazao mengineyo ambayo tumeweza kuyaona. Na jambo la tatu la muhimu ni kwamba tumeona namna ambavyo wadau wengine wameonesha kiwango kikubwa sana cha teknolojia katika kilimo na ufugaji pamoja na uvuvi pia, kwa maana kuonesha bidhaa kama matrekta, power tillers, bidhaa za kupandia na vitu vinginevyo. Na sehemu kubwa tumeona kwamba bidhaa hizi ni muhimu sana hasa katika kilimo chenye tija na kilimo cha kisayansi. Miaka ya leo tunaelekea kwenye kitu kinaitwa smart agriculture, kilimo ambacho kinakuwa kina uoga mkubwa katika kuharibu mazingira na ambayo mwisho tukasababisha mabadiliko ya tabia nchi ambayo yana athari kubwa sana kwa jamii zetu. Na jambo jingine la muhimu, tumeangalia wadau ambao sasa wapo kwa ajili ya kuwezesha wakulima, wafugaji na hata wavuvi. Tumetembea na kuona na kuhojiana wadau wa benki NMB, lakini tumeona pia wadau wa TIC ambao ni Tanzania Investment Center, namna ambavyo pia wanasaidia upatikanaji wa uwekezaji, lakini hata pia kulinki baadhi ya vitu katika masoko kadhaa. Tumetembea pia na kuona wenzetu wa SAGCOT kazi wanayoifanya na uwezeshaji, Feed the Future kwa maana kusaidiana pia na watu wa Marekani USAID, pamoja na wadau wengineo ambao ni muhimu sana katika makuzi ama katika masuala ya kilimo kwa ujumla wake. Sasa nihitimishe tu kwa kusema mambo machache. La kwanza, tarehe 8 ni kilele cha maonesho ya Nane Nane na ambacho kitaifa tafanyikia Dodoma na ambako tunategemea Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika maonesho haya. Kwa hiyo watu wakae mguu sawa kuweza pia kusikiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo atayatoa kupitia kilele hicho pale Dodoma. Lakini jambo la pili, tumeona Nane Nane wanajitokeza wataalamu wengi. Kwa wakurugenzi wa halmashauri waliopo na wale ambao hawapo, ni muda mwafaka kutumia wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi ili kuweza kuwasaidia watu wetu ili na wao waweze kuwa na kilimo na ufugaji wenye tija ili kukidhi masoko kadhaa. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais sasa anarejesha mikopo kwa makundi maalum. Na kwa pilot tunaanza na baadhi ya mikoa au baadhi ya majiji. Pale ambapo mikopo hii itasambaa zaidi, ni muda mwafaka sasa mikopo hiyo kuiangalia kwa dhati. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, vipaumbele vya Mheshimiwa Rais, na ndipo tuweze kutoa mikopo kwa wanajamii ama kwa vijana ambao wanaweza kuwa sehemu ya gurudumu la kukimbiza zile agenda kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la nne, tumeona kabisa kwamba Nane Nane kunakuwa kuna vitu vizuri sana. Kunakuwa kuna vipando kama hivi ambavyo wenzetu wa Bumbuli wameonesha hapa na wadau wengineo. Sasa ni muda mwafaka kutumia wataalamu hawa, taaluma hii kuishusha chini. Tumewaambia hayo watu wa Seedco, tunawaambia watu wa Bumbuli, tunawaambia watu wote katika halmashauri zote zinazounda kanda ya mashariki kwamba sasa ni muda mwafaka wa hivi vizuri tunavyoona Nane Nane, sasa tukavione kwenye hali halisi ya wakulima kule kwetu. Na mwisho, jambo langu la mwisho ni kuendelea kuhamasisha Watanzania kushiriki katika kujiorodhesha kwenye daftari ama kwenye orodha ya wapiga kura. Kuna utofauti mkubwa kati ya daftari la kudumu la wapiga kura ambalo mchakato wake umeanza na orodha ya wapiga kura kwenye daftari la kawaida la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lazima Watanzania wetu waweze kujua kinachofanyika sasa ni kuendelea kuuisha daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani wa mwaka 2025 kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Na kinachofanyika sasa muda sio mrefu ni kuhakikisha Watanzania mnajiandikisha kwenye daftari ili kuonekana kwenye orodha ya kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna michakato miwili ambayo ina utofauti kidogo. Kuonekana kwenye orodha ili uwe mpiga kura za serikali za mitaa, pamoja na kujiandikisha ama kuuisha daftari letu lile na maboresho yake kwa ajili ya kura mwaka 2025 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa wakurugenzi ambao mpo hapa, tutumie nafasi hii kutoa elimu kwa watu utofauti uliopo kati ya kitambulisho cha mpiga kura wa serikali za mitaa, utofauti uliopo kati ya kitambulisho kilichopo katika kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu, pamoja na utofauti uliopo kati ya vitambulisho hivyo viwili na kitambulisho cha NIDA. Baadhi ya watu wanadhani kuwa na kitambulisho cha NIDA kinakupeleka kupiga kura moja kwa moja, au kuwa na kitambulisho au kuwa na kadi ya chama fulani cha kisiasa basi unapiga kura moja kwa moja. Lazima hizi elimu ziendelee ili tupate watu wengi wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura na mwisho kupata viongozi wazuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ndio maana baadhi ya viongozi leo hatupo nao kwa sababu wameendelea na ziara zingine za Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa si chini ya siku 6, jambo ambalo si la kawaida kwa Mheshimiwa Rais kukaa mkoa mmoja kwa siku 6. Kwa pia tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Basi baada ya kusema haya, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri.